Question tonight, we're asking you if you support NASA's demand that the IEBC CEO Ezra Chiloba be prosecuted for electoral malpractice. We'd like to hear your thoughts on this one. Hashtag is Kivumbi2017 or tweet me directly at Betty M. Kyalo. All right, let's get straight into our next part of our coverage. And the ruling touched every single corner of the Kenyan nation. And we now bring you the reactions from different counties and support bases of both sides in the political contest. Take a look.
Nimeona hiyo uamuzi ya Maraga haina wisdom hata kidogo, kwa sababu ni kama kurudisha watu kwa election tena, na hatujui ni nini itatokea tena.
Pengine Mungu alikuwa tu na sababu ya vile ambavyo kumeenda.
Wacha tuitikie, lakini tuko na uchungu fenye kumeendelea. Sisi hatujafurahia kamwe, sisi watu wa Naivasha.
Uamuzi wa koti wenye ameamua, tumeshukuru sana kwa ajili ya kuongoza nchi yetu ya Kenya, tumeshukuru.
Thank Maraga for having broken that monotony that has been there ya watu kuiba kura.
Raundi hii tunapoenda katika uchaguzi, tutoke kwa wingi, tutoke kwa numbers, tupige kura, ndiposa Baba Raila Amolo Odinga atangaze kama mshindi.
Sasa angalau
Sasa tutarudia nini? Tutarudia uchaguzi. Koti ikiamua imeamua.
We want to express our sincere bitterness.
Maraga amefanya vibaya sana, kwa sababu kwa hii nchi yetu ya Kenya tuko na amani na tungetaka amani. Hakuongea mambo ambayo inafaa, ameongea mambo ambayo si ya ukweli.
Tumepata uhuru, tutapiga kura, tutapiga kura, tunataka kura zipigwe, Wakenya tupate haki yetu.
Today's ruling is historical in the history of the country, actually in the continent. We have never seen a presidential election overturned, but also Kenya being a democratic country, we appreciate the judiciary's verdict.
Mimi nafurahia kwa sababu vile koti imeamua kurudia uchaguzi ndio mzuri, na sisi tuko tayari kwa sababu wale wananchi walipiga kura, watapiga tu turudie na tufanyiwe uchaguzi uko na haki.
Tuko tayari, tuko tayari. Kile kitu ambacho nataka niseme ni kwamba kila mtu lazima ajue siku za mwizi ni 40. Mwambie mama, mwambie. Na siku yake ya 40 imefika. Unaweza kununua kila kitu, lakini hukumu ambayo ni ya Mungu peke yake na iliyo ya kweli, na akatumia majaji wake kumdhihirisha, huwezi kuinunua.
We are very much disappointed. On 8th of August, Kenyan voted overwhelmingly for Uhuru Kenyatta.
Hiyo koti haikufanya mzuri kwa sababu Wanjiku ndio walichaguana na sasa.